Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, inaonekana kama jina la Tanzanian Sweetheart bado lina trend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kila mtu kutoa mawazo yake kuhusiana na jina hilo, huku wengine wakisema kuwa ni nickname tu na mtu yoyote anaweza kuitwa au kujiita jina hilo. Sasa mbunge wa Ulanga Goodluck Mlinga naye ameonekana kutumia jina hilo la Tanzanian Sweetheart, na hii ni baada ya kupost katika ukurasa wake wa Instagram picha ya mwanamke ambaye inawezekana akawa ni mke wake na kuandika caption inayosema Tanzania Sweetheart, mama wa watoto watatu, hapa kamera ya Nokia 9300, Wababa wa Dar, Mungu atusamee, tunagombania kuita wake za watu Tanzania Sweetheart, huku mkeo anakuangalia. Alafu akaweka kiemoji kama cha mtu anakodoa macho, alafu na kama mtu anajiziba mdomo, alafu akasema pumbavu zetu, kama nawaona mnavyo screenshot. Akamalizia kwa kuweka viemoji vya kama mtu anacheka, alafu kama mtu anakimbia. Jina hili la Tanzania Sweetheart linaonekana kugombaniwa kutokana na mashabiki kudai kuwa Wema Sepetu ndio mmiliki wa nickname hiyo, na wengine wakidai kuwa mrembo Hamisa Mobetto ndio anastahili kuitwa Tanzania Sweetheart. Kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ku drop comment yako hapo chini. Lakini tuko stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.